Tuangalie taarifa zinazohusu uchaguzi mkuu ambapo tume ya uchaguzi ya IEBC inatarajiwa kuchapisha sajili ya wapiga kura kufikia kesho na kutoa nafasi kwa Wakenya kuikagua kupitia mfumo wa teknolojia ya uchaguzi. Haya yanajiri huku IEBC ikitarajiwa kuanza mchakato wa kushughulikia malalamishi dhidi ya shughuli ya uteuzi wa wagombea kabla ya kuanza mchakato wa kuchapisha karatasi za kura, kama anavyotuarifu Sam Gituku.
Tume ya uchaguzi IEBC imekuwa na shughuli chungu nzima hasa kuhusu sajili ya wapiga kura. Tayari IEBC imewaalika Wakenya kuthibitisha maelezo ya upigaji kura kwa kukagua data mtandaoni. Kisheria, IEBC inahitajika kufungua sajili ya wapiga kura katika vituo vyote vya kupigia kura ili Wakenya wathibitishe maelezo kuwahusu, alama halisi za vidole vyao. Shughuli hiyo inafaa ianze Jumatano hii ikiwa siku 60 kabla ya uchaguzi na kuendelea kwa muda wa siku 30. Baada ya kipindi hicho kukamilika, IEBC inahitajika kufanya marekebisho ya kasoro zozote za sajili ya wapiga kura kabla ya kuchapisha sajili ya mwisho. Haya yanajiri huku makarani wa IEBC wakiendelea na shughuli ya kuthibitisha uhamisho wa wapiga kura zaidi ya milioni 1 inayoendelea katika ukumbi wa Bomas. Shughuli hiyo ilitarajiwa kukamilika tarehe 7 mwezi huu, kwa sasa ikiwa ingali kukamilika. Ni mchakato unaoandaliwa baada ya baadhi ya wapiga kura kulalamika kuwa walihamishwa vituo vyao vya kupigia kura bila idhini yao, akiwemo mpiga kura mmoja katika kaunti ya Kiambu.
Baadaye kuja kuangalia nikajipata nimepelekwa Wajir, Watiti Center yenye sijui na huko sijaienda mimi. Ombi langu kwa IEBC ni kwamba mimi nirudishwe penye huwa napigia kura, ambapo ni Kerwa Primary School, juu hapo ndio karibu penye naweza pigia kura.
Haya yanajiri huku makamishna wa tume ya IEBC wakijiandaa kuanza kusikiliza malalamishi yaliyotokana na shughuli ya uteuzi ambayo ilikamilika hapo jana.
No, don't try and catch me.
And you can your supporters out.
Don't catch me. Don't catch me.
Mfanyabiashara na mwanasiasa Jimmy Wanjigi tayari ameandaa malalamishi yake akisema tume ya IEBC ilimbagua kwa kukataa ombi lake la kuwania urais. Katika karatasi zake za kesi, Wanjigi anasema tayari amekamilisha masomo ya digrii, sasa akisubiri mahafali ambayo imepangiwa Novemba mwaka huu na chuo kimoja hapa nchini. Hapo kesho IEBC inatarajiwa kuandaa majaribio ya teknolojia ya uchaguzi kueleza jinsi shughuli za uchaguzi zitaandaliwa kote nchini ifikapo Agosti 9. Kukiwa na hitilafu, basi IEBC inahitajika kufanyia marekebisho kabla ya siku ya uchaguzi. Sam Gituku, runinga ya Citizen.
Wakati wowote kuanzia sasa tunatarajia taarifa kutoka mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati kuhusu swala hilo zima la usajili wa watu na sajili ya wapiga kura. Tutakuletea papa hapa katika taarifa zetu. Kama unavyoona picha hizo ni za moja kwa moja kutoka ukumbi wa Bomas ambapo tunatarajia taarifa hiyo kutoka kwa mwenyekiti wa IEBC.